Wanasema he who comes into equity must come with clean hands. Huh? Ni kweli? Sasa kama unataka uje kwangu tufanye kazi pamoja kwa usawa, njoo na mikono yako misafi. Usinitegeshee umeweka vitu hapo alafu unakuja tu shake hand. Tautizama mkono alafu nirudi nyuma. So kama unataka tufanye kazi vizuri, come with clean hands. Mine is clean, come clean, let's work together. Lakini niseme kwamba nafahamu dhamira ya chombo hiki ni kuwa na mtangamano wenye nguvu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jitihada zenu katika kutekeleza jukumu hili zimekuwa na manufaa na zinatambulika. Halikadhalika, mmekuwa mkitumia mbinu za ushirikishwaji au ushirikishaji na majadiliano zaidi badala ya mapambano, na hili sasa linawajengea nafasi nzuri ya kufanya kazi na serikali zenu ndani ya ukanda wetu. Heshima kubwa ndani ya kanda yetu hii Afrika Mashariki na kwengineko, yaani inawajengea nyinyi heshima kubwa ndani ya kanda yenu na kwengineko. Lakini nimefurahi kusikia kwamba kama nilivyosema, mnafanya kazi na jumuiya yetu. Katibu mkuu yuko hapa, ingawa kwenye hiyo status jinsi mtakavyoonyesha vizuri ndivyo jumuiya itakavyowakaribisha. Mmekaribishwa sebuleni. Sasa mkifanya vizuri mtakaribishwa sebule ya confidential katika kupata haki na mwongozo kuhusu masuala ya kisheria. Nimeweka thabiti kwa sababu ndugu zangu, nyinyi mna mbinu nyingi. Huwa nazungumza na wenzenu wa Tanzania, naambia nyinyi mnaitwa law engineers, mnajua kuinjinia vifungu vya sheria vile, mwenye haki akakosa haki, aso haki akapata haki. Ni engineering mnayoifanya, ni kucheza na vifungu, na hii normally inakwenda na mdudu mmoja anaitwa corruption. Sasa ili tuwe wazuri, ili haki zitendeke kama mnavyopenda kwenye nchi zetu, huu mchezo lazima muachane nao wa kuinjinia vifungu, mwenye haki akakoseshwa, so haki akapewa. Tulikuwa tunafanya kama alivyosema yule aliyesoma ile poem kwamba tulikuwa tunaangalia magereza zetu, idadi ya watu, tukakuta waliofungwa kwa makosa na walio mahabusu ambao hawajafungwa almost wako idadi iko sawa. Sasa unapita unauza moja moja, tukagawana timu, hebu nendeni kwenye magereza, gawaneni timu, angalieni. Wengi wao kesi ni za kubambikwa, na ndio maana mtu ana 3 years yuko gerezani, hendi mahakamani, haulizwi, hakuna kesi ya maana. So tulichofanya ni kuwatoa, magereza akapata kupumua. Sasa msipofanya haki, mnapochukua rushwa kumtia mtu hatiani ambaye hana hatia, na mwenye hatia mkamwacha ana walk free nje, yule asiye hatia anaye walk free anakwenda kuendeleza ubabe na kuvunja sheria akijua pesa yake itambeba. Na yule ambaye hana hela anaishia jela, na kumbe hakuwa wa kwenda huko. Sasa hapo usiangalie duniani, umechukua fedha fine, imekufikisha wapi? Imekufanya uwe nani? Matatizo yako ya dunia yameisha kwa kumpeleka yule jela na kumwachia mwenye makosa aende free. Have you solved all your problems? No. Ni nini? Ni ushawishi tu wa akili. Kwa hiyo niwaombe, ile law engineering ifanyeni kwa haki. Ifanyeni kwa haki. Tumeambiwa hapa ni kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi, si ndio? Na vitabu vyetu vya dini vinasema hivyo. Kwenye haki peke yake ndio mataifa hustawi. Kwa hiyo simameni kwenye haki.
Naomba sasa mniruhusu nizungumzie kidogo. Nadhani nilishazungumza, lakini nizungumzie kauli mbiu yenu, Fostering East African Unity in Diversity and Globalized Practice Environment. Ni kauli mbiu ambayo imekuja kwa wakati na kauli mbiu muafaka. Ni kweli kwamba umoja miongoni mwa watu wa nchi wanachama ni muhimu kwa mafanikio yetu ya baadaye. Lakini ningependa pia niseme hatuwezi kuwa na ndoto za mustakabali mwema bila kuelewa tunakotoka. Jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na chombo chenu za leo tulizo nazo leo, ambao kina Peter Mathuki leo ndio makatibu wakuu na marais wa jumuiya zenu ni nyinyi mliopo na wanachama ni nyinyi. Haya mambo yalianza muda huko. Kwa hiyo lazima tujue tulikotoka. Jitihada gani zilifanywa na madhumuni gani yalifanywa kuwaunda. Nilikuwa namsikiliza Mheshimiwa Rais wa jumuiya hii kwa Afrika Mashariki anasema kuna madhumuni matatu makubwa. Kwanza ilikuwa ni alisema kunini, niliandika hapa. Alisema kwanza ni kusupport integration ya East Africa, lakini pili capacity building ya wanasheria wa Afrika Mashariki, na tatu ku advance the cause of law and good governance, ambayo hii ya tatu mmeifanyia kazi vizuri sana. Mmetupiga kweli kweli serikali tuelekee huko, nasi tumejielekeza huko. Sasa kwenye swala la integration mlishindwa wapi sijui, naomba mrudi sasa mka. Lakini pili capacity building. Sasa mliopo hapa, madhumuni ya taasisi hii ni haya matatu. Kwa hiyo rudini mujielekeze, muone sasa kila nchi inafanya nini kusupport the cause hii ambayo imekusudiwa. Lakini katika kufanya hivyo lazima muelewe kwamba tunafanya hivyo tukiwa na lengo la pamoja, unit of purpose, ambayo italeta amani na utulivu ndani ya jumuiya yetu na hatimaye tuweke mazingira ya mafanikio ya kiuchumi. Na hapa nataka kuyatafakari maneno rahisi ya wimbo wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nitaquote masikitiko yangu wakati tunaimba wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nilikuwa naangalia midomo yenu, pamoja na kwamba Watanzania mpo kidogo sana humu ndani, lakini nilitegemea nisikie sauti mnaimba wimbo wa taifa. It's a shame. Lawyer wa nchi unaona aibu kuimba wimbo wako wa taifa. It's a shame. Lakini wimbo wa Afrika Mashariki haukuimbwa. Ni midomo michache sana ilikuwa inaimba hapa. Kama hujui Kiswahili, Kiingereza si ipo, tune si ile ile, you're supposed to sing. Lakini mmekaa tu wanasheria As if kinachoimbwa hakiwatachi wala hakihusu nchi zenu. It's a shame. Lakini ngoja ni quote maneno yanasema hivi, na nianze na chorus au kiitikio kinasema: jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguvu yetu, idumu jumuiya yetu. Lakini kipande kinacho cha pili kinasema uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Na ndio maana nikasema tunapokwenda kufanya umoja wetu, tunapokwenda kufanya integration, lazima tujue historia zetu, tujue mambo kadhaa ya nchi zetu, then tuje kwenye mambo haya ya uzalendo kwa Afrika Mashariki na umoja wetu, ambao tumesema uwe msingi, uzalendo na mshikamano viwe msingi wa umoja wetu. Tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu. Ndiyo ubeti hii ya pili inavyosema. Na ndio maana nikasema mnapokwenda kufanya yote, angalieni historia zetu. Nchi zetu hizi zimeungana, tuliungana mara ya kwanza nchi tatu. Wababa zetu waliungana, Wakaenda pahali pakafikia pahali ambapo hapakuwa pazuri, wakakatana, kila mtu akaenda upande wake, aliyepata bega, aliyepata kichwa, aliyepata mkono, aliyepata mguu, tukagawana gawana, tukaenda hivyo. Baadaye wakasema hivi tulifanya kitu gani? Wengine kabla Mungu hawajachukua wakatuhusia, wakasema jamani, nyinyi rudisheni huu umoja wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo tukaanza jitihada za kurudisha umoja kabla Mungu hajawachukua baadhi yao, na wakaona kwamba tunarudi kwenye umoja. Sasa umoja huu unahitaji kuendelezwa, lakini nchi zetu sasa tumefikia 7 ambazo geographically tuko tofauti. Uwezo wa rasilimali asilia tulizojaliwa na Mungu tuko tofauti. Historia zetu ziko tofauti, za kutawaliwa, utawala wa wenyeji tuko tofauti. Kisiasa tuko tofauti. Kuna tulioanza na communism, wengine wakaanza na capitalism, wengine wakaanza na nini, kuna ambao walikwenda kienyeji hawakwenda makundi hayo. Tuko tofauti. Kiuchumi, uwezo wa kiuchumi tuko tofauti. Mila, desturi na utamaduni tuko tofauti. Sasa mnapokaa kama wataalamu wa sheria, nendeni kakaeni mkiona yote haya, lakini mlete uzalendo na mshikamano na tuweze kulinda uhuru na amani zetu. Kila mtu alipata uhuru kwa njia yake, si ndio? Lakini kama Afrika Mashariki tulinde uhuru wa nchi zetu na tuendeleze amani za nchi zetu, ndipo tutakapoweza kukua kiuchumi na kukua kunyooka vile ambavyo vijana wa sasa hivi mnatupigia kelele, tunataka hivi, mbona Marekani iko hivi? And you forget kwamba nchi yako ina 60 years of independence, Marekani wana miaka 220. And yet you don't know their history. Wamepitia vipi mpaka wakafika hapo, na kwamba na sisi pia tuko kwenye njia ya kuelekea huko, lakini kwa sababu yeye kafika pale, mnataka leo na sisi tufike pale. Haiwezekani. Kwa vijana wetu, wakati mnakwenda kujipanga kwenye haya, muangalie na hayo ambayo hayawezi kubadilika. Historia zetu, njia zetu, jiografia yetu na nini hayabadiliki. Tunaweza tukabadilika kisiasa sasa hivi, lakini haya mengine ya nyuma, history is history, whether it's good or bad, it's a history, hatuwezi kubadilisha. So tunapokwenda kufanya maendeleo, tunapokwenda kujipanga, we have to take into consideration yote hayo. Usichukue uzoefu wa nchi yako moja na ukataka lazima nchi nyingine zikufuate wewe. No. Integration haiendi hivyo. Na ndio maana it's not easy kuingia kwenye integration mpaka tuyaweke hayo sawa. Sasa kama lawyers katusaidieni, angalieni njia zipi, mje na mapendekezo ambayo yatatusaidia marais wenu tuingie vyema kwenye integration ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ndugu zangu, nizungumze kwa kifupi utandawazi, na nadhani nilishaizungumza, na hii ni kwamba fortunately Afrika Mashariki tuna soko la pamoja ambalo linatusaidia kufanya biashara zetu. Tunakubaliana kwenye mambo ya customs na taxation na nini, lakini we had a lot of NTBs, non-tariff barriers, ambazo tunajitahidi kuzifanyia kazi kuziondosha. Na ni kitu kidogo tu, ni mmoja kutoka kwenda kwa mwingine. Wakati mimi sikuingia, biashara yetu na Kenya ilikuwa ngumu sana, ngumu sana. Fika vifaranga mipakani pale, makaratasi hayasome vizuri, imetoka wapi haiseme vizuri, kuna pitwa vifungu vya sheria as if sheria it's everything. No, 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 sheria hairuhusu. Solution, hata hatuogopi dhambi, choma hivyo vifaranga. Mmesahau, tumejisahau kwamba vifaranga pia ni viumbe vya Mungu, si ndio? Walikuwa na life, tukachoma. Lori za mahindi zinakaa mpakani pale miezi mitatu, mahindi hayako kwenye conservation nzuri, hayakuwa preserved, halafu natangaza mahindi ya Tanzania yana sumu kuvu.
Sijui, yani tunategeana tegeana hivyo hivyo hivyo. Sasa mimi kama ulivyosema Mheshimiwa Rais wa chama hiki ni Suluhu,